Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndo nilikoanzia huko maisha ya soka. Ndo nakumbuka mara ya kwanza kufungwa goli 5, nasubiri matokeo, nikawa nimempigia akaniambia jiandae uje. Basi nilitoa taarifa tu nyumbani kuambia nakuelekea. Na yeye hakuniambia kama nakuja Azam. Nilikuwa nimeplani tu kama isingekuwa mpira basi ningekuwa mwanajeshi. Akaniambia mbona leo umechelewa? Ni siku ya kwanza tu ya majaribio umechelewa. Ni zamu yako mbovu. Na wakati ule Razaki alikuwa na process za kuondoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nikifanya naye mazoezi ananiambia jitume. Hapo utakuja utacheza tu na wewe. Na anaanza kusema mimi binafsi sijakubali. Na hisi ni kitu au ni kitu kilichobahatika.
Walibahatika Yanga.
Yaani walibahatika kutufunga, lakini sio watu ambao tulikuwa tunataka tufungwe goli 5. Na sikuwaza kabisa kwamba hata Yanga watanifunga. Mabeki wangu mimi mwenyewe mpira umefika hata sielewi umefikaje kwangu. Aishi kaumia. Basi sijui Beno utaona Metacha, Msheli, basi ndo wale wale. Walimu wetu wapate elimu zaidi na waletewe walimu ambao ni maprofessional wenye level ya juu kabisa ya FIFA. Waletwe waje wawafundishe walimu wetu. Kama hawawezi basi walimu wetu wachukuliwe waende wakasome.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu kwenye mahojiano mafupi na mchezaji wa KMC WILBOL Maseke ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanalinda lango la KMC, lakini alibahatika kucheza dhidi ya Yanga na akakubali kufungwa magoli 5-0 akiwa na klabu yake ya KMC. Tunakwenda kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na karia yake ya mpira, lakini pia tupate kufahamu baada ya kufungwa magoli 5 labda kitu gani kilikuja kwenye akili yake. WILBOL, mambo vipi?
Poa, mambo mzima kabisa, nashukuru Mungu.
Poa, mzima?
Sijui wewe.
Mimi niko poa. Za maisha ya KMC?
Mazuri, hamna utofauti. Maisha ya mpira ni yale yale ya, lakini kuna vizuri, kuna vibaya, lakini tunaishi.
Kuna vizuri, kuna vibaya, lakini maisha lazima yaendelee.
Yeah. Yeah.
Willy, wengi huenda wakawa wamekuona kutokea Azam FC na sio labda kama huko nyuma ulikuwa na timu yoyote ambayo ulikuwa unacheza. Wengi huenda wamekujua kutokana na Azam FC. Labda tupe historia yako kidogo ya soka. Wapi ulianzia mpaka kufika Azam FC na sasa uko KMC?
Kidogo ni ndefu, lakini niseme kwa ufupi zaidi. Nilianza nadhani shule tu. Maisha ya mpira nimeanzia shule. Nikicheza kwa kujifurahisha kwa sababu nimezaliwa Tabora, nimekulia Tabora, ndo nilikoanzia huko maisha ya soka. Lakini baada ya shule kwa kuna mashindano ya Copa Coca-Cola. Nadhani ilikuwa mwaka 2014 ndo tulicheza Copa Coca-Cola. Ilikuwa ni ngazi ya mkoa. Kwa hiyo nilikuwa ni golikipa ambaye nimechaguliwa kwenye trial ili nikawakilishe mkoa wa Tabora. Ndo hapo tulianza kucheza, mechi zilikuwa na Kigoma. Nakumbuka home and away kutoana. Ndo nakumbuka mara ya kwanza kufungwa goli 5 hapo. Lakini nadhani ndo nilikuwa naanza. Kwa hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kufungwa goli 5 hapo, lakini nyumbani tulicheza pia tukashinda, lakini hatukufuzu kuja ngazi ya taifa. Kwa hiyo hapo ndo nilipoanzia, na aliyeniona kwa ufupi alikuwa ni mzee Bundala. Nadhani wengi wanamfahamu. Ya, ndo aliyeniona kwa yale mashindano, alikuwa kama msimamizi. Aliponiona ndo akasema kwamba bwana, nimependa unavyocheza na kiwango chako, kwa hiyo naweza nikakusaidia. Lakini kwa kipindi kile 2014 nilikuwa kama form 2. Ya, kwa aliniambia maliza shule, aliacha contact, akaniambia ukimaliza shule utanitafuta nitaweza kukusaidia. Kwa hapo ndo nilipoanzia, na baada ya kumaliza 2016 form 4 nadhani ilikuwa kama mwezi wa 12 hivi. Ndo nilipomtafuta nikaambia sasa niko free. Ilikuwa ni kama kama mwezi mmoja nimemaliza mtihani wa taifa. Nasubiri matokeo, nikawa nimempigia akaniambia jiandae uje. Basi nilitoa taarifa tu nyumbani kuambia nakuelekea. Na yeye hakuniambia kama nakuja Azam. Sikuwa najua, lakini ananiambia tu njoo nitakusaidia basi. Kwa hiyo nakumbuka niliondoka Tabora ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 12. Ndio nilikuja Dar nilivyo ya mwaka 2016.
Ya mwaka 2016.
Ndio nilikuja Dar, nilivyofika nadhani iliamkia ni tarehe 1 nikawa nimeonana naye akawa amenipeleka Azam sasa kwa mara ya kwanza hapo. Nadhani ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 2017 ya tarehe 1.
Basi hapo ndo nilipoanza majaribio yangu Azam.
Lakini ukafanikiwa kwenye majaribio yako?
Sio rahisi, sikufanikiwa kirahisi, nisiseme uongo. Sikufanikiwa kirahisi kwa sababu nilikuja nikiwa trial ulikuwa ukai pale. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka Kigogo kwenda Mbagala. Mbagala niende Chamazi kufanya majaribio. Kwa hiyo nilimkuta akiwepo mwalimu Abdul Mingange. Ndio nilimkuta mwalimu mzuri na alinipokea uzuri na nilianza majaribio na alinitia moyo. Kwa sababu niliowakuta walikuwa wamezoeana na mimi ni mgeni, kwa hiyo alinikaribisha na aliniambia pambana, huwezi ukapata kitu kirahisi. Au siwezi nikakupitisha kirahisi, sio mimi peke yangu naye wapitisha watu. Wewe mpaka mwalimu wa magolikipa aje. Na mwalimu wa golikipa kipindi hicho alikuwa ni mwalimu Idi. Ndo alikuwepo kipindi hicho, ndo nilikaa karibu miezi miwili sijaona naye, naenda na kurudi tu.
Hujawahi kumuona.
Nafanya mazoezi sijawahi kumuona, naye akaniambia yule ndo atakaye kupitisha. Basi nilifanya majaribio mpaka 2017 mwezi wa 6 nadhani. Ndo sasa ikawa rasmi sasa nachaguliwa, lakini kuchaguliwa penyewe ni kama kuchaguliwa, ngoja tutamuona atakavyokuwa.
Tutamuona atakavyokuwa.
Ya, lakini nishukuru Mungu. Ya, nilivyochaguliwa na mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa naumiza kichwa, je, nisipochaguliwa itakuwaje? Kwa sababu niko na watu nyuma wananiangalia na wanaamini uwezo wangu. Kwa hiyo na mimi nilikuwa najiamini, naamini naweza. Lakini hii akili ambayo nipo nayo sasa hivi sio niliyokuwa nayo mwanzo. Kwa hiyo nashukuru pia walinikubali nikaanza, lakini kwa kuna makipa ambao nimewakuta.
Kina nani uliwakuta kipindi hicho?
Ambao niliwakuta hapo walikuwa Razak Shakimweli ambaye sasa hivi yupo Mtibwa. Nilimkuta na nilimkuta wengine nadhani waishaacha, mwingine alikuwa Imani Madega au ndo niliowakuta, alikuwepo na anajiita Benzema. Ya, au ndo niliowakuta, lakini pia walinipokea, tulifanya nao, lakini sikujua kama mimi ndo itafika mpaka hivyo mimi kuchaguliwa na kuanza kudaka. Lakini sikuwa chaguo la kwanza kwa mwalimu. Ya, aliyekuwa chaguo la kwanza alikuwa ni Imani, kwa sababu pia yeye ni mwenyeji wa huko, nilimkuta na yeye ndo alianza kuwa chaguo la kwanza. Nakumbuka tulianza mechi za kwanza na Abdul Mingange tukicheza na under 17 Serengeti Boys ya kina Kevin John. Tulianza nao wale friend, mechi ya kwanza kabisa kucheza. Ndo alianza, mimi nikawa niko benchi tu, kacheza yeye kama mechi mbili. Baadaye mwalimu akawa, kwa sababu alishiriki mashindano na mimi nilikuwepo kwenye yale mashindano ya under 20 kule Dodoma. Lakini sikuenda. Nilikuwa tu ni wa kuangalia basi kwenye TV. Kwa hiyo Azamu hawakufuzu. Kwa hiyo kidogo mwalimu akawa na pressure, kwa sababu unajua ni timu na viongozi wanampa pressure. Kwa hiyo alikuwa anatuhamasisha kwamba jitumeni, mmeona matokeo ya wenzenu kule, mimi sitaki kurudi tena kule. Kwa hiyo tulikuwa tuna pressure na mimi nilikuwa na hofu kweli. Kwa sababu mwalimu alikuwa anakuambia ukizembea unaachwa sana. Mimi kidogo ilinisumbua kwenye kichwa.
Matokeo ya form 4 yalikuwaje? Yalitoka vizuri?
Kwa sababu kwanza niseme tu ya form 4 yakuwa mazuri, uongo mbaya, kwa sababu sikuwa mtu ambaye nimebase sana kwenye shule. Kwa sababu nasema ni miundombinu, sio kwamba nilikuwa siwezi kusoma, uwezo nilikuwa nao, lakini kwa mimi naona ni miundombinu ambayo nilikuwepo, lakini sikufaulu. Na niseme tu wazi.
Sasa ingekuwa sio mpira, sema wazi.
Nilikuwa nimeplani tu kama isingekuwa mpira basi ningekuwa mwanajeshi. Ya, ndio nilikuwa nimeplani, lakini sijui Mungu yeye mwenyewe ndo.
Lakini channel zilikuwepo za jeshini.
Zilikuwepo kwa sababu ningepitia hivi hivi mpira, kipaji nilikuwa nacho ningepitia kwenye mpira.
Safari ya Kigogo kwenda Chamazi ilikuwaje? Ulikuwa unadamka asubuhi sana, mzee anakupeleka na gari au ulikuwa unapanda daladala au ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu kidogo kweli niseme, ilikuwa ni ngumu ngumu ngumu. Kwangu mimi ilikuwa ngumu kwa sababu sikuwa mwenyeji sana wa Dar es Salaam. Sasa iliniwia ugumu, na niseme tu ambapo nilikuwa nakaa ni kwa mjomba wangu. Na mjomba wangu kidogo wakati ambapo mimi nimekuja alikuwa ana matatizo ya kifamilia, kwa hiyo hakuwa vizuri. Kwa wakati nipo Tabora nakumbuka nilicheza ni ligi, yani kama nimekodiwa. Kwa pale ndio nilipopata pesa.
Ulipiga ndondo.
Ya, nilicheza ndondo nikawa nimepewa kama 200,000 hivi. Ndio hiyo 200,000 nilikuja nayo, kama itakapotokea tatizo mimi nitakuwa na clear. Lakini mjomba hakuwa vizuri na aliniambia wazi, sasa hivi sipo vizuri, kama una chochote wewe, je, una kitu gani umekuja nacho? Basi ndio nilimwambia mimi na hii hela ambayo nimekuja nayo, lakini Itanisaidia, lakini niseme tu safari ilikuwa ngumu kwa sababu kutoka Kigogo kwenda Mbagala kidogo palikuwa mtihani, na kipindi hiko kuna foleni sana. Na Chamazi ilikuwa mazoezi ni saa 1 kamili.
Asubuhi.
Yaani utaratibu ni saa 1 kamili. Ukifika nje ya saa 1 hauingii mazoezini, hata getini uingii. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa kukaa nafikiria tu kesho itakuwaje. Kwa hiyo nilikuwa niamke saa 9 nijiandae. Kwa hiyo nawahi foleni hapa Mbagala niwe nimevuka kuanzia kwenye saa 12:30 niwe nimevuka hiyo foleni. Kwa hiyo niwahi foleni lazima niamke mapema. Foleni hamna. Kwa hiyo ilikuwa kidogo gumu, naamka saa 9, siku zingine mvua nini. Lakini ilikuwa kuna changamoto, lakini nashukuru Mungu alinipa nguvu, nilivuka.
Ushawahi kuchelewa?
Ya, nishawahi kuchelewa, sio kuchelewa tu, nishapotea.
Ushapotea.
Ya, nishapotea.
Dar es Salaam hiyo sasa.
Ya, mara ya kwanza nadhani alinipeleka Mzee Bundala na gari. Kwa hiyo sikuwa mtu wa kukariri. Sasa nilipofika nilikuwa napanda Kigogo kwenda Chamazi. Sasa nilipofika pale Mbagala nikushuka. Kuna roundabout ambayo inatakiwa niende Chamazi. Sasa kumbe kuna Chamazi mbili. Chamazi ipo nyingine ya kwenda Mlandege. Sasa mimi nikamwambia Chamazi, basi wao wakasema wanajua Chamazi ni kule kwenye kampuni. Basi mimi nikaenda naona mbona sio huku uwanja siuoni. Basi mpaka Mlandege nimechelewa. Kuja kurudi mpaka naenda saa 2 basi nilikata tamaa, nilikaa nje mpaka saa 5. Nikimsubiria mwalimu Minganga. Alipotoka kaniona akaniambia mbona leo umechelewa? Ni siku ya kwanza tu ya majaribio umechelewa. Ni zamu yako mbovu, yani sikulala. Nimeondoka nimelala kwenye gari pia, wakati wa kurudi nimelala mpaka konda kaniamsha. Kwa sikupitiliza kwa sababu ilikuwa ni gerezani zamani.
Haujapitiliza.
Kwa hiyo ukija mpaka gerezani lazima ushuke. Kwa hiyo nililala mpaka gerezani, kaniamsha, oya vipi babu unaenda wapi? Ya, kwa hizo ndo zilikuwa changamoto kidogo.
Ulijiunga na Azam ya vijana. Ilikuwa ni ngumu au rahisi kiasi gani kupandishwa kutoka kwenye Azam ya under 20 kwenda kwenye senior team?
Kwanza ni ugumu ulikuwepo kwa sababu ilikuwa sio rahisi, kwa sababu kipindi kile walikuwa kina Razaki Abalola, mimi nimeingia ndo namkuta Razaki ndo kipa namba 1, nimemkuta Mwadini Ali, nimemkuta Benedict Aule. Ya, na Metacha alikuwa ashaondoka kwa muda huo alikuwa ameshaondoka Metacha. Kwao ndo niliwakuta, lakini ilikuwa ni ugumu kweli kwa sababu ukiangalia kuna professional mmoja na wazawa wawili.
Wazao wawili.
Kwa hiyo mpaka uvuke wazawa wao uje upate nafasi timu kubwa ilikuwa ngumu. Lakini niseme nilikuwa ni mtu wa kujituma tu. Kujituma, Mungu na yeye kabariki iwe hivyo. Sio kwamba ni vitu ambavyo nilipanga au vilikuwepo labda eti nimeplani au mwalimu. Ni Mungu tu mwenyewe, nilipambana basi. Walivyoona wao kama ninafaa, lakini akili yangu muda mwingi ilikuwa inawaza, naamini kabisa academy ni kwa ajili ya timu kubwa. Kwa hiyo hata mechi za under 20 nilikuwa nikicheza na pressure. Kwa hiyo zilikuwa nawaza tu kabisa nikicheza huku vibaya, je kule wakiona sitopata ile nafasi. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa muda mwingi nawaza kujituma, na niseme tu Razaki ni mtu ambaye yani sijai kuona role model wangu ni yule, kwa sababu yule kanisababisha mimi mpaka sasa nimefika hapa. Lakini wapo ambao wamenisukuma mimi kufika hapa kabla yake, lakini yeye ndo alinifanya zaidi akili yangu iwaze zaidi. Kwa hiyo alinipa ushauri kwa sababu nimefika, nadhani ilikuwa kama toka Aishi apandishwe hakukuwa na kipa ambaye alienda timu kubwa na akacheza. Metacha alipandishwa lakini akatolewa kwa mkopo, hakucheza. Kwa miaka 5 toka Aishi kapandishwa hakukuwa hamna kipa ambaye ametoka under 20 akacheza senior team. Kwa ilikuwa tukicheza hata friend mechi, yani mwalimu ndio hicho anatuhimiza. Goalkeeper hamna kule, amuone hata hamna. Ni mtaonyesha nini? Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kinaniumiza. Kwa hiyo mwalimu Ida ni mtu ambaye amehamasisha sana, amejikita sana kutufundisha. Kwa hiyo kilikuwa ni ugumu kwenda juu, lakini niseme tu Mungu mwenyewe. Yeah.
Unaikumbuka mechi yako ya kwanza ya ligi kuu? Mlicheza dhidi ya nani? Wewe ulicheza ukiwa kama goalkeeper na pamoja.
Ya kwanza nadhani na polisi. Polisi.
Ulikuwa Chamazi.
Ilikuwa ni away. Kwa away ilikuwa Moshi. Nakumbuka Moshi na polisi. Ndio mechi yangu ya kwanza kucheza ligi kuu, lakini kabla ya hapo nilikuwa nimecheza mechi ya FA, ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza kucheza.
Kupandishwa timu kubwa ilikuwa ya FA na Magereza. Hiyo ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza. Baada ya hapo mechi yangu ya ligi kuu ya kwanza ilikuwa na Polisi.
Ilikuwaje ukacheza na kati kulikuwa kuna magolikipa wengine ambao wana uzoefu mkubwa, pengine kulikuwa kuna magolikipa ambao ni kutoka nje, au ni mwalimu tu aliamua siku hiyo?
Niseme kwa wakati ule, kwa sababu kidogo la zake alikuwa kama akapata injury sijui, nakumbuka akawa hajacheza karibu kama mechi tatu hivi, na wakati ule Razaki alikuwa na process za kuondoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nikifanya naye mazoezi ananiambia jitume, hapo utakuja utacheza tu na wewe, naamini. Lakini alinipa chachu hiyo, lakini yeye hakuwepo kwa wakati huo, wakati mimi nilipoanza kucheza. Alikuwepo wakati tunapandishwa timu kubwa kama msimu mmoja, yeye akawa ameachana na timu. Kwa hiyo niliwakuta alikuwepo ni Benedict, alikuwepo Mwadini akawa na yeye ameondoka, kwa akabakia Benedict akawa amesajiliwa Kisu. Ya David Kisu, na mimi ni kipa wa tatu.
Mapigano.
Kwa hiyo tulikuwa Benedict Kisu wa kwanza, wa pili Beko, mimi wa tatu. Kwa hiyo nadhani ilitokea tu ni mistake kama kaka zangu walifanya kwenye mechi, lakini niseme tu naona kama Tanzania ni watu ambao sio wavumilivu kwenye timu kubwa. Timu ndogo hata mkifungwa hawasemi sana au labda matusi yanakuwa ni machache, kwa sababu wanaona timu ndogo ni mtu ambapo anajikuza, lakini timu kubwa ni mtu ambao ukisajiliwa wanataka matokeo tu. Kwa hiyo walifanya mistake, ndio ikafikia zamu yangu tu. Tena ilikuwa ni sio mtu ambaye nimejiandaa kucheza. Niliambiwa tu hebu tumjaribu na Willy itakuwaje. Kama itashindikana basi tununue kipa.
Alikuwa na nani kocha gani kipindi hicho?
Alikuwepo nadhani alikuwa mwalimu Mzambia, mwalimu nani?
Lwandamina.
Ya, Lwandamina ndo alikuwepo kwa kipindi hicho. Lwandamina ndo alikuwepo hapo.
Kabla ya kucheza mechi ya juzi ya Yanga na ukafungwa goli 5, ulishawahi kucheza mechi yoyote na Yanga?
Ya, nishacheza. Mechi ya kwanza nimecheza na Yanga, ilikuwa Mapinduzi Cup. Na ilikuwa ni nusu finali. Ya, ndo mara ya kwanza nilicheza.
Ndo ile nanilia yule kipa Mathias Kigonya alicheza faulu akapata red card, kwa hiyo hakutakiwa kucheza mchezo unaofuata, si ndio hiyo eh?
Na hapana, hiyo ilikuwa kabla hata ya Matias kusajiliwa.
Eh? Eh.
Ya, kwa sababu walikuwa ni yani ni mfululizo wa zile mechi ambazo nilianza hapa ya FA, ndo mechi yangu ya kwanza kucheza. Tukaenda kucheza Polisi mechi ya ligi, tukashinda, ikawa imeangukia kwenye Mapinduzi Cup, sasa tunaenda. Kwa sababu huku nilianza mimi, kwa kule sidhani kama mwalimu aliweza kubadilisha. Ilibidi niendelee mimi mwenyewe. Kwa nilipofika kule tulianza kama kawaida, mechi za kwanza, ya pili, ya tatu tunakutana na Yanga. Basi viongozi walikuwa na pressure hawaniamini kwa sababu hapa bado Willy mdogo.
Eh. Eh.
Lakini wao wenyewe sikujua kwa kipindi kile mimi nilicheza, sikuwa hata na pressure, lakini tulifungwa kwa penati.
Matokeo yalikuwaje? Ah.
Ya, tulitoka draw ya 1-1 dakika 90, lakini mwalimu alinitoa kabla ya dakika 90 kuisha. Sasa sijui ni kwa ajili ya udogo au alikuwa na pressure ikabidi aingie Benedict Haule.
Kwa ajili ya penalti.
Ya, lakini bahati haikuwa kwetu tukatolewa basi.
Safari yako ya Azam kwenda KMC, kwanza baada ya kupokea ofa ya kwamba KMC wanakuhitaji, uliona kulikuwa kuna urahisi au ugumu wa wewe kuondoka Azam na kwenda KMC? Na uliona nafasi yako KMC ipo kucheza?
Hapo labda nisemee kwa ukubwa zaidi, lakini kabla sijawaza kwenda KMC, kabla hata sijaachana na Azam, KMC ni timu ambayo nilikuwa naiona ni timu nzuri. Ni timu ya vijana, na kwa kipindi kile KMC ilikuwa inafanya vizuri. Hamna mechi ambayo Azam tumecheza naye tukashinda zaidi ya pale Chamazi. Hapa tukicheza tunafungwa. Kwa hiyo KMC ilikuwa ni timu nzuri kwangu mimi na ilikuwa na vijana. Na kabla ya hapo walicheza akiwa Lusajo Mwaikenda alikuwepo. Kwa hiyo nilivyoona hata Lusajo kaja na akapata nafasi, kwa hiyo niliamini ni timu ya vijana. Kwa hiyo haikunipa uchachu sana kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa napenda timu ya mwalimu ambaye anasupport vijana, kwa sababu unaweza ukaenda timu mwalimu yeye vijana anaona kama bado labda bado watampa kazi tena ya kufundisha, lakini naona KMC ni timu ambayo inakubali vijana na inakubali kuwalea. Kwa hiyo walivyonitafuta sikuwa yani na ugumu wa kuwakatalia.
Na kwa sababu makipa wote walikuwa wapo ambao nimewaona wamecheza. Kwa hiyo sikujua kama wataondoka. Alikuwepo Nurdini na alikuwepo Kisu. Kwa hiyo sikuwa na hofu labda nikienda sitocheza. Lakini niliamini wanaamini vijana basi nitapata nafasi. Lakini nilivyofika nilikuta wapo. Kwa hiyo kidogo ikawa ni nafasi yangu naona sasa.
Labda kuwepo kwa kocha Abdihamid KMC, na wewe ulikuwa na kocha huyo alishawahi kuitumikia Azam FC kwa kipindi fulani akaondoka, na wewe ulikuwepo wakati Abdi yupo, labda ili kusababisha pia kwenda kuona hata kama nikifanya hivi nikienda KMC itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu kocha ambaye yupo ni kocha ambaye nilishawahi kufanya naye kazi.
Kwa sababu sikuwa najua au sikuwa natambua kwamba KMC wanaweza wakamsajili Mwalimu Abdi, lakini haikuwa mafikirio yangu. Lakini kwa wakati ule nilikuwa najua mwalimu aliyekuwepo alikuwa ni mwalimu wa timu ya taifa ya under 20 nani,
Jamhuri.
Jamhuri Kihwelo ndo alikuwepo. Kwa hiyo sikuwa na shaka na yeye kwa sababu pia ni mtu ambaye anaamini vijana na anafundisha timu za vijana. Kwa hiyo sikuwa na shaka, nilijua tu ataamini kwenye vijana kwa sababu naye anafundisha vijana. Kwa hiyo sikuwa na shaka na hilo, lakini mimi kabla ya mwalimu, mimi nilikuwa nishasajiliwa kabla ya mwalimu.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoona mwalimu kasajiliwa nilifurahi kwa sababu ni mwalimu wa mpira na nilifurahia kwa sababu ni mwalimu ambaye naye yuko kabisa kwenye vijana. Kwa hiyo nilifurahia uwepo wake.
Tuzungumzie mechi ambayo imemfanya WILBOL Maseke azungumzwe sana, mechi dhidi ya Yanga, na ulikubali kufungwa magoli 5-0. Labda kabla ya mechi kuchezwa, kitu gani mlikuwa mnazungumza nyinyi na wachezaji baada ya kuona tunaenda kucheza na Yanga, lakini kwenye mechi iliyopita Yanga alimfunga goli 2, alikuwa anacheza kwenye Champions League akamfunga goli 2 Asas ya Djibouti, lakini nyie mkawa timu ya kwanza kufungwa goli 5. Labda mlikuwa mnazungumza nini wakati kabla mechi haijachezwa?
Kwanza kauli ya kusema kwamba tumekubali niitoe hiyo.
Nyie hamjakubali.
Mimi pia kwa wa kwanza naanza kusema mimi binafsi sijakubali. Nahisi ni kitu au ni kitu kilichobahatika.
Walibahatika Yanga.
Yaani walibahatika kutufunga, lakini sio watu ambao tulikuwa tunataka tufungwe goli 5. Na sikuwaza kabisa kwamba hata Yanga watanifunga. Sikuwa nawaza hivyo kwa sababu ni mtu ambaye naamini uwezo wangu na nawaamini wenzangu. Kwa nahisi hicho ni kitu ambacho kilitokea tu, bahati ilikuwa kwao na walitengeneza hicho walichotengeneza, ndio maana wamevuna goli 5. Lakini sio kwamba nilikuwa nataka nifungwe au tulikuwa tunataka. Nirudi hapo kwenye kusema kwamba tuliongea nini au tulijipanga vipi. Kabla ya hapo, na wote nadhani wachezaji tunaitambua Yanga ni timu ya namna gani na ilikuwa na wachezaji wa namna gani, na tulikuwa tushajiandaa, kila mmoja akili yake ilikuwa inajua nani mnaenda kukutana naye. Lakini sio kwamba tulijiandaa kwa sababu tunawaza labda tunaenda kukutana na Yanga. Najua hata wao pia walikuwa wanawaza kwamba tunaenda kukutana na KMC. Hata wao nadhani walikuwa wanatuwaza. Sio kwamba sisi ndio tulikuwa tunawaza na kuongelea vikao na nini. Lakini hata wao walikuwa wanatuwaza. Lakini ni watu ambao tulikuwa tunahamasishana. Na mimi kama kapteni nilikuwa ni mtu ambaye lazima mimi ndo nionyeshe mfano. Kwa hiyo sikutakiwa mimi nionyeshe unyonge kwa sababu mimi ndo wa kuhamasisha wao nje na ugolikipa. Kwa sababu mimi ni kapteni wa tatu, lazima nionyeshe mimi ni kiongozi. Hata uwezi ukaenda kwenye vita kiongozi wewe ndo unajificha. Wale watagombana vipi? Haiwezekani. Kiongozi lazima uonyeshe mfano kwamba huna hofu na unaonyesha kitu unataka kufanya.
Nionyeshe mfano.
Kwa hiyo tulihamasishana, tuliamshana, lakini tulienda kupambana na huo ndo mpira. Lakini kilichotokea ndo kile. Sikukiaccept kwangu mimi na sitokubali.
Kwa mara nyingine itokee.
Na haito, sio kwa mara nyingine, sio kwa timu nyingine yoyote. Yoyote, timu yoyote sitokubali tena. Yaani iwe rahisi vile. Kwa mimi nilihisi Yanga walipata magoli marahisi kwa sababu kwangu mimi niseme sikuona goli ambalo Yanga kwetu labda walitufunga lilikuwa limetengenezwa ambalo yani hata kama ni mimi au mabeki tungesema tufike 100% wangefunga. Halipo. Mengine alikuwa ni sisi wenyewe mistake, mabeki wangu mimi mwenyewe mpira umefika hata sielewi umefikaje kwangu, tumejifunga. Nje ya position wamenifunga.
Ya, lakini sio kwamba kuna magoli ambayo walitengeneza ikaa kweli hili ni goli ambalo lilikuwa halina namna. Yaani hata mngezuia mngefungwa. Ya, kwa hiyo ndio hivyo.
Kuna goli ambalo lilileta nanilia fulani sintofahamu pale, goli la Hafiz Konkoni. Wewe ulikuwa unadaka. Hivi ule mpira uliudaka ukiwa nje au ilikuwaje? Lakini refa alisema ile ni goli.
Kwanza niseme uongo mbaya. Ya, cha kwanza ule mpira uliingia golini. Lakini unapogombana vita, hata kama mtu kakupiga bastola sio eti ndio sasa naona kubali nimekufa. Unaonesha kweli nilikuwa nahitaji kupambana. Kwa hiyo sio mtu wa kukubali, na niseme tu hata yeye lile goli sio kafunga, ule mpira umemgonga. Kwa sababu alijaribu kuupiga na akaukosa. Kwa hata mimi ni mpira ambao ulinishtukiza, sio kwamba ambao nimeuona ni udaki. Na kama ningeuona basi sidhani kama angepata lile goli, kwa sababu ni goli ambalo yani niseme ni bahati tu, mimi limemgonga beki, limemgonga yeye na mimi. Yani ni kitu kama kilinishtukiza, lakini kiukweli ile ilikuwa ni goli. Mpira ulivuka goli, lakini niko vitani, siwezi nikaonyesha kwamba eti ni goli wakati tunashindana. Je, refa singeona? Mimi nimekubali goli. Ah, haiwezekani. Yeah.
Kwa kuwa wenzako wanapambana sio goli na wewe ukaungana.
Si wanapambana, tunapambana wote. Kwa hiyo wote tulikuwa tu accept liwe goli. Kwa hiyo niseme tu niwapongeze na marefa kwamba walikuwa makini, lakini waongeze pia umakini kwa sababu inaweza katokea namna hiyo likawa ni goli, wao wakawa hawajaona tukio, wao hawajafika kwenye eneo la tukio, ikawa sio goli, lakini kwenye TV wanaonyesha goli. Refa akasema sio goli. Hamna kingine kinachofanyika, litabaki sio goli au litabaki ni goli, lakini mpira hukuingia. Kwa hiyo ni hivyo.
Willy, sasa unaonekana kuwa na nafasi kubwa kwa kocha Abdi Mwalin kwenye kikosi cha KMC. Labda umejipangaje msimu huu?
Sisemi kwa 100% kwamba nina nafasi, kwa sababu huu ni mpira, inaweza ikatokea jambo lolote. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba nina 100%, lakini mimi najipa 100% mazoezini na kwenye kazi yangu. Nitakapoingia uwanjani ni muda wa kupambana. Kwa mambo ya kujihakikishia nafasi ni yako kwa mwalimu mwenyewe, ataona anastahili au hastahili. Kwa hiyo mimi nimejipanga kupambana, na nilikotoka sikupata nafasi na sasa hivi nimepata nafasi, naona ndo muda wangu. Na sio naona, ni muda wangu sasa hivi wa kufanya kazi, wa kuonyesha uwezo wangu, kwa sababu nilikotoka sikupata nafasi zaidi, na nahisi KMC nitapata nafasi zaidi kwa sababu ni mwalimu anayeamini vijana. Kwa hiyo nimejipanga kuonyesha uwezo wangu na kuipambania timu yangu ya KMC na kufanya makubwa zaidi ambayo huenda watu wameyaona kwa sasa hivi, lakini mimi nina matarajio makubwa zaidi, na sio ya kusema nibaki KMC, hapana, na mawazo ya nje kabisa hata na Tanzania. Kwa hiyo mawazo yangu ni kufanya kikubwa zaidi ili nitoke nje ya Tanzania, kwa sababu toka nadhani Kaseja katoka, wamepita nyuma wazee wangu, baba zangu, kaka zangu. Tanzania sijawahi kuona kipa aliyecheza professional. Sijui hata nyie kama mmeshamtafuta mkaona kipa gani na kwanza Tanzania aliyewahi kucheza professional. Sijawahi kusikia mimi toka nimekuwa sijawahi. Sio professional ya kucheza East Africa.
Professional kucheza Ulaya.
Professional ya Ulaya na hata ya Afrika. Kwa sababu zipo klabu bingwa Afrika, zipo, lakini je, kipa gani aliyewahi kufika? Zipo, sio za ndani. Sisemei sijui Azam,
Yaani tutoe Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, tuzungumzie South Africa,
na hata Ethiopia itoe, kwa sababu wapo ambao wamefika Ethiopia.
Misri, Ethiopia. Yaani tuondoe ukanda wa CECAFA.
Lakini sijaona kipa wetu akitoka kienda kule. Na kwa sababu gani nahisi hawajafika kule? Ni kwa sababu tu ya sijui ni miundombinu au ni walimu wetu. Yaani nashindwa kuelewa ilikuwaje hatukupata, kwa sababu nitolee mfano labda Ghana. Ghana ni wana vituo vya magolikipa tofauti na sisi, lakini Tanzania hamna kituo cha kulea golikipa, cha kutengeneza goalkeeping hamna. Ni mpaka mwalimu mwenyewe ajisikie anaweza, anaandaa wachezaji wake watano wanne anaoweza, ndo anawafundisha, na hana na yeye uhakika kwamba nitawafikisha sehemu fulani.
Ni kwamba naye anatafuta channel nimpeleke wapi, aende sijui Azam au aende Yanga aende Simba basi. Lakini hamna zile channel ambazo ziko nje ambazo kipa wetu wanaweza wakatoka. Kwa hiyo akili yangu mimi ni kuwaza mimi nataka nifanye zaidi ili nije niwe mfano wa hicho.
Kwa Afrika unatamani kuja kucheza klabu gani?
Kwa Afrika sijasema natamani, lakini kwa mimi nahisi zipo timu nyingi, lakini mimi nataka nicheze zile bora. Siwezi nikaimesheni ni ipi, lakini nataka nicheze zile bora, zile klabu bora Afrika, lakini sio ziwe za Tanzania tu, hata kama itakuwa ni Azam au Simba au Yanga, lakini mimi akili yangu ni kuwaza nje na ukanda wa CECAFA, nje niwe wa kwanza, au ataweza kutokea mwingine hata kama sio mimi, lakini mimi nishaongea, kuna ambao wanakuja sio mimi na kuna ambao wapo mbele yangu. Kwa nilitamani ambao wana uwezo watoke ili watutengenezee chaneli wengine, kwa sababu hamna mtu atakuja kutoka labda Amerika aseme naenda Tanzania kutafuta golikipa. Hawezi, ataishia Ghana, Nigeria. Ndo akitafuta ataona Misri, ataona bwana makipa bora au makipa ambao wamefanya vizuri wanapatikana huko.
Misri wanafanya vizuri,
Nigeria ilitoa makipa wangapi inaonyesha, na wamecheza professional Ulaya na wengine wako pale. Kwa hiyo hawezi akatoka kule mbali kuja huku kote, alafu akiangalia chaneli yetu hatuna hata mtu mmoja, hayupo. Lakini kwa wachezaji wa ndani ni rahisi kuja. Samatta kasababisha wengine wameonekana, wengine wanaweza akatoka. Ndio maana unaona soka la wachezaji wa ndani limekuwa kama ni rahisi Tanzania, lakini la magolikipa liko chini, yani liko chini, niseme tu kweli liko chini.
kwa gumu.
Yani kwa hapa Tanzania watu wanaona amesajiliwa, amesajiliwa, lakini soko la kwenda professional nje na CECAFA yetu hii ukanda wetu hamna. Hawezi wakaja huko, wataishia kule sijui Senegal, basi wataishia huko kwa sababu huko ndo kuna channel za upande wa magolikipa. Kwa hiyo ningeomba na ili natoa ombi kwa TFF kama ni ndio chama cha mpira na rais na viongozi wake wote, yani watusaidie upande wa magolikipa. Ni sehemu ambayo kama limeachwa, umeona, sio lazima tusajili makipa kutoka nje. Je, tunafanya nini ili na sisi tuwe bora kama hao mnaoenda kuwasajili nje? Kwa wenzetu naona kama Misri, nitolee mfano kwa sababu ndio ni watu nimewafuatilia sana. Wao hawasajili kipa kutoka nje. Tafuta Misri, hakuna kipa anayetoka nje.
Yani kanuni zao.
Kwa hiyo hiyo ipo kwao. Kwa nini wanatengeneza wao wenyewe? Kama huko kuna walimu bora wako Amerika, wako wapi Europe, basi waletwe waje kufundisha walimu wetu, walimu wetu watufundishe sisi, au walimu wetu wapeleke wakasome ili sisi tujifunze. Lakini tukisema tutanunua makipa, timu zetu zote kubwa zina makipa kutoka nje, walioko wanaowasaidia wa Tanzania. Je, tunataka tucheze timu ya taifa vipi sasa? Mimi nitaonekana vipi? Nacheza mimi nipo KMC timu ndogo, mpaka nionyeshe zaidi ndo utaona wananiita. Lakini timu kubwa wanacheza wao ma professional. Aishi kaumia basi, sijui Beno utaona Metacha, Msheli, basi ndo wale wale, lakini wanafanya kazi kwenye timu zao. Hakuna, wapo wanasubiri reserve. Umeona? Kwa hiyo naona kama ufinyu wa magolikipa kwetu unakuwa mdogo, hata tu ushindani ule mnauona ni mdogo, kwa sababu nafasi kubwa wanapewa watu wa maprofessional. Lakini kabla ya hapo walikuwepo kina Kaseja. Mliwajuaje kina Kaseja walivyopewa nafasi? Kina hivyo Mapunda walipewa nafasi na walicheza hizo timu, na huko kimataifa mlienda nao. Kina Munishi walicheza hizo timu, lakini sasa hivi hamna, wanaamini kununua wachezaji kuleta hapa. Hata wingi wa wachezaji wa ndani umekuwa mwingi, hatuwezi kucheza, hatuwezi kupata. Mimi naona kwangu, mimi naona kama vile sisi hapa ndo tunaukandamizwa wa Tanzania. Timu ma professional wameongezwa 12. Sasa 12 mwalimu akisajili wote, Watanzania wote tunakaa nje. Wote tunakaa nje, hatuwezi kucheza. Kwa hiyo ningeomba TFF itusaidie kwenye upande wa magolikipa cha kwanza, Tupate elimu zaidi, walimu wetu wapate elimu zaidi, na waletewe walimu ambao ni maprofessional wenye level ya juu kabisa ya FIFA, waletwe waje wawafundishe walimu wetu. Kama hawawezi, basi walimu wetu wachukuliwe waende wakasome, waje watufundishe sisi, ili sisi tuweze kucheza, tujivunie kweli. Kaseja yupo, wampeleke huko Europe, wampeleke FIFA akasome. Alikuwa ni goalkeeper na anataka kutusaidia sisi ambao tuko chini ili tuwe kama yeye alipofika au zaidi. Kwa lazima yeye aende akasome zaidi ili aje atufundishe, kuliko kuwa kila siku tunajivunia. Sawa, mashabiki wanashangilia, Yanga imeshinda, Simba imeshinda, Azamu imeshinda. Lakini kuna Mtanzania ambaye mnajivunia ambaye anafanya vizuri, mmoja, wawili, basi watatu. Kwa nini wasiwe 11?
National team watu.
Ya, kila siku imekuwa hata national team mtu anaitwa leo, akiitwa Wili, kesho ataitwa Metacha, kesho ataitwa Msheri, kesho anaitwa, yani ni tofauti tofauti, hamjui. Bora wawaite watu 12 au 24 hao hao, waanze hao hao mpaka wamalize. Umeona, sio kila siku tunabadilisha tunabadilisha, hatuwezi. Na hiyo inatokana huko kwenye klabu hatuchezi. Kwa hiyo mwalimu lazima ampe yule ambaye amemuona akicheza mechi. Kwa hiyo ningeomba hilo kwa TFF na wachezaji wa nje wapunguzwe, ili sisi na sisi tuweze kucheza hapa kwetu, tujivunie tupo kwetu na tunacheza ligi ya kwetu. Kabla yao kuja walicheza Watanzania, ndo hao mkaona kwenda kuwanunua. Lakini nafasi sasa hivi ya Watanzania imekuwa chache kwenye timu zetu, hatuchezi wote, wachezaji wa nje ndo kipaumbele. Kwa hiyo sisi tutacheza. Kwa hiyo ningeomba hiyo TFF watusaidie kwa hayo mawili, nimewaomba, na sio mimi tu, huenda na wengine walitamani waliseme hili, lakini mimi nimeomba nilifikishe na kuwaomba radhi na kuomba sana, na waomba TFF, naomba chama cha mpira mtusaidie, idadi ya wachezaji wa nje ipungue na magolikipa mtusaidie. Ni hivyo.
Willy, goalkeeper gani una muadmire, yani ni role model wako kutoka nje?
Kutoka nje,
Anacheza ligi kuu ya Tanzania na huko nje ambaye hachezi kwenye ligi ya Tanzania.
nianze kwa hapa Tanzania. Kwa Tanzania huenda wengi nadhani hawajawahi kumuona nadhani, au walimuona zamani. Na sidhani kama alicheza kwa muda mrefu. Yeye anaitwa Abdulkarimu Mtumwa. Huyo ndo ilikuwa mtu wangu wa kwanza toka nianze kujua mpira. Yule ndo alinisababisha mimi nianze kupenda mpira na kupenda nafasi ya golikipa. Huyo ndo alikuwa wa kwanza. Alicheza ikiwa Rhino Rangers imepanda ligi kuu, nadhani ilikuwa 2012. Kwa hiyo ndo ilipanda, na huyo ndo alinipa chachu, na niseme ndo mtu ambaye nilimsumbua kuliko magolikipa wote Tanzania. Huyo ndo nilimsumbua, na alikuwa akicheza ligi kuu, kwa hiyo nilimsumbua sana, nilikuwa namfuata sana. Na niseme kwa upendo wake mwenyewe na kuona mimi na uhitaji alinisaidia. Yeye ndo alianza kunifundisha. Umeona? Na akiwa Rhino, kwa hiyo nilianza naye kidogo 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 mpaka hiyo naenda sijui kwa Coca-Cola, yeye ndo alikuwa niko chini yake. Kila kitu nilikuwa sina uwezo wa kununua glove, viatu, socks, sina chochote. Kwa hiyo ndo alikuwa mtu wa kunisaidia kila kitu. Ya, kwa hiyo ndo wa kwanza kwa Tanzania. Nadhani watu mtamtafuta ili mumjue ni wa namna gani. Ya, lakini ni mtu ambaye na vitu vingi kutoka kwake. Hata kucheza kwa miguu nadhani kwa kipindi kile yeye ndo alikuwa mtu ambaye anaweza kufanya hivyo. Ni mtu alikuwa anajiamini kupita kiasi. Mimi wanasema najiamini, yule alikuwa anajiamini kupita kiasi. Kwa hiyo huyo ndo wa kwanza kwa Tanzania. Lakini wapo wengi, lakini huyo ndo mimi ambaye ilikuwa ndio chaguo langu kwa kwanza. Lakini kwa nje niseme ni Ederson wa Manchester City. Huyo ndo role model wangu ambaye yupo top in top hapo. Yeah.
Ederson wa Man City.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa.
Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.